Focus on that.
Naam, bwana, mmoja kati ya wadau ambao wako na cheo pale WCB, huyu hapa si mwingine bali ni Kim Kyando. Huyu bwana ni head of IT pale Wasafi, yani ni mtu ambaye anajihusisha na Wasafi Digital au Wasafi kwenye upande wa mitandaoni yani. Umeona bwana, so huyu anaitwa Kim Kyando. Kim Kyando bwana amekuja kuelezea kile kilichoharibu live ya Zuchu fainali ya CHAN. Umeona bwana, katika kombe la fainali za CHAN ambalo limefanyika tarehe 30 pale Nairobi, ni kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa vimekaa sawa. Umeona bwana eh? Kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa. Sasa basi, moja kwa moja ni kwamba Kim Kyando amekuja kulizungumzia hili swala. So hapa bwana ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameandika kwamba mjadala umeibuka kuhusiana na changamoto za sauti kwenye show ya mziki kwenye mashindano ya CHAN ambapo yaliyomalizika baada ya Rayvanny na Zuchu kulalamikiwa kwa kutofikia viwango vya kimataifa. Ambapo mtangazaji wa Bongo FM ambaye anafahamika kwa jina la Haja the Incredible aliandika kuwa technical team ya CHAN kwenye music performance inapaswa kuomba radhi eh. Rayvanny alianza jana, Zuchu pia. Hii haiendani kabisa na viwango vya Tanzania. Aha, lakini pia vile vile unaambiwa kwamba alichohoji ni kwa nini mara zote sauti ilikuwa ina changamoto. Akisisitiza kuwa Tanzania ipo kwenye ushindani wa kimataifa, hivyo basi maonyesho yake lazima yawe na ubora unaokaribiana na ukubwa kama wakina Kendrick Lamar au Tems.
Dreaming of my whole life.
Hiki ni kitu ambacho Haja the Incredible alikiona kwamba katika upande wa sound pale katika performance za hizi fainali au ili mashindano haya ya kombe la CHAN, tunakumbuka kwamba mwanzoni alifanya Rayvanny, then mwishoni kwenye fainali akaja kuperform Zuchu, lakini kitu ambacho watu wamenotice ni kwamba kumekuwa kuna changamoto kwenye upande wa sound system. Sasa ukizingatia kwamba wasanii wa Tanzania sasa hivi wamefocus katika kuhakikisha kwamba mziki wao unaenda kimataifa, alafu performance zao zikiwa na dosari kama hizi ambazo zinatokana na waandaaji wa tamasha au show hiyo, ni kama vile inawakata wasanii wa Tanzania. Yani wasanii wa Tanzania wakiwa na perform inatakiwa kila kitu kiwe on point. Ni kwamba Haja alioji kwa nini mara zote sauti ilikuwa ina changamoto, akisisitiza kuwa Tanzania ipo kwenye ushindani wa kimataifa, hivyo basi maonyesho yake lazima yawe na ubora unaokaribia na wakubwa wa kina Kendrick Lamar au Tems. Lakini pia vile vile, hata hivyo, pia vile vile meneja wa Zuchu Kim Kyando amewatetea wasanii akisema kwamba tatizo si CHAN wala ubora wa wasanii bali ni miundombinu ya viwanja vya mpira ambayo havijajengwa kwa ajili ya live music production au performance ya viwango vya dunia. Yaani pale wakati Zuchu ana perform, unajua kwamba alikuwa ana perform katika uwanja wa mpira. Sasa uwanja wa mpira uwaga unaga sound system nzuri, kwa hiyo ndo maana kumekuwa na hizo dosari. Lakini pia vile vile Kim Kyando akasema kwamba bwana, viwanja hivyo havina acoustic design na pia vile vile havina live array na delay speakers za kutosha kwa ajili ya kuondoa mwangwi. Lakini pia vile vile ni kwamba amefafanua kuwa kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa kama vile Super Bowl halftime show au FIFA Club World Cup performances, mara nyingi ni kwamba playback huwaga inatumika kulinda ubora wa matangazo ya televisheni. Hii inawasaidia pia wafanya show ili show pia ifikie mamilioni ya watazamaji duniani kwa ubora wa hali ya juu. Alizungumza hivyo Kim Kyando ambaye kwa sasa hivi ndiye meneja wa Zuchu. Lakini pia vile vile Kim Kyando ameongeza kuwa wasanii au msanii aliyepiga live kavukavu kwenye viwanja vya mpira analazimika kuwa na utaalamu wa hali ya juu ili kuendesha sauti sambamba na biti, pia vile vile kupotezwa na delay na mwangwi.
I wanna feel the love.
Hivyo basi changamoto inayowakumba wasanii wa Tanzania ni uzembe wala sio hujuma, bali si uzembe wala si hujuma, bali ni kwamba mazingira yasiyo rafiki kwa mziki wa kiwango cha juu. So kwa mtazamo wake ni kwamba suluhisho pekee ni kuwekwa kwa sound infrastructure ya viwanja ili matamasha ya mziki ya Tanzania yakaakisi ukubwa wa wasanii wake kwenye jukwaa la kimataifa.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
So Kim Kyando bwana alikuja akacomment na kutetea hiyo hoja kwa upande wa msanii wake bibie Zuchu wakati ana perform. Kuna watu walikuwa wana complain kama nilivyokuambia kwamba kwenye upande wa live performance. So kwa upande wa Kim Kyando mwenyewe aliandika akasema kwamba ukweli ni kwamba tatizo sio CHAN kama ilivyoelezwa hapo awali, so the same thing at the end of the day.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one in life.
So Haja the Incredible amejibu kuhusiana na hiyo situation. Amejibu hiyo, amesema kwamba bwana, jana nilitoa maoni yangu kuhusiana na kufuatia performance ya wasanii walioshiriki katika kombe la CHAN kuanzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo Rayvanny ndo alikuwa main act mapema kabisa mwezi wa nane, pamoja na fainali ambayo imefanyika huko Kasarani, Kenya, Nairobi, ambapo Zuchu alikuwa ndio headliner. Personal sikupata ubora wa sauti licha ya maandalizi makubwa ya wasanii husika, lakini pia changamoto ambayo niliiona inawahusu waandaaji wa event kutokuwa serious kwenye eneo hilo.
We are halfway there, we're keeping focus.
Lakini Kim Kyando, Head of Digital Operations WCB, ametolea ufafanuzi wa kile anachojua kuhusiana na miundombinu ya viwanja kutokuwa rafiki, na ndio sababu wala sio waandaaji wala sio wasanii. So una mtazamo gani kwenye hili? Baadaye ataelezea vizuri. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kama ulitazama show ya Rayvanny katika uzinduzi mwezi wa nane wa haya mashindano ya kombe la CHAN, utanoti kwamba sauti haikuwa vizuri. The same pia kwa upande wa Zuchu alivyoenda kuperform kule Nairobi juzi hapo tarehe 30, the same pia sound ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo watu wamehoji na meneja wa Zuchu ameelezea kwamba sababu kumbe ni miundombinu ya viwanja vya mpira, hakuna sound nzuri ambayo imefungwa viwanjani. Kwa hiyo ndio maana wasanii wakiwa na perform sound haitoki vizuri ukilinganisha na baadhi ya matamasha mengine ambayo huwaga inafungwa sound system mpya kabisa pale kwa ajili tu ya wasanii kuimba, lakini kwenye upande wa viwanja vya mipira sound sio nzuri kwa sababu hakuna miundombinu mizuri na inasababisha mwangwi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.